Hey, bora umetoka ndani. Hivi wewe mwanaume una shida gani?
Kwani na shida gani tena?
Una shida gani nakuuliza?
Za asubuhi mke wangu, mbona hivyo?
Za asubuhi kama ni maliki kajenge kwenu huko niangalie mwanaume mwangalie mpuuzi wewe. Una shida gani nakuuliza?
Kwani mimi nina shida gani? Alafu mbona unaongea hivyo? Unajua kuna majirani hapa wanaweza kusikia.
Hivi kweli jamani, tena wasikie majirani.
Punguza basi, punguza, usiongee kwa nguvu.
Sikiliza nikwambie, majirani acha wasikie mshamba. Kweli jamani, usiku kucha ule ndo kunipa shombavu namna ile.
Sikiliza sasa, unaongeaje hivyo?
Wewe ndo kunipa shombavu namna ile nakuuliza.
Usiongee maneno hayo bwana.
Acha niongee majirani wasikie.
Usiongee hivyo bwana. Alafu unajua kwa nini unakuwa hivyo mke wangu? Lakini kwa nini unaongea vitu vya ajabu?
Ni vitu vya ajabu eh? Wewe unaona ni vitu vya ajabu hivyo?
Mm.
Hey, bora umetoka ndani. Hivi wewe mwanaume una shida gani?
Kwani na shida gani tena?
Una shida gani nakuuliza?
Za asubuhi mke wangu, mbona hivyo?
Za asubuhi kama ni maliki kajenge kwenu huko niangalie mwanaume mwangalie mpuuzi wewe. Una shida gani nakuuliza?
Kwani mimi nina shida gani? Alafu mbona unaongea hivyo? Unajua kuna majirani hapa wanaweza kusikia.
Hivi kweli jamani, tena wasikie majirani.
Punguza basi, punguza, usiongee kwa nguvu.
Sikiliza nikwambie, majirani acha wasikie mshamba. Kweli jamani, usiku kucha ule ndo kunipa shombavu namna ile.
Sikiliza sasa, unaongeaje hivyo?
Wewe ndo kunipa shombavu namna ile nakuuliza.
Usiongee maneno hayo bwana.
Acha niongee majirani wasikie.
Usiongee hivyo bwana. Alafu unajua kwa nini unakuwa hivyo mke wangu? Lakini kwa nini unaongea vitu vya ajabu?
Ni vitu vya ajabu eh? Wewe unaona ni vitu vya ajabu hivyo?
Mm.
Kweli jamani, jana wewe ndo kunifungisha migoli tatu mwanaume mtu mzima kama wewe. Nilijua ndani na mwanaume na bonge ya mwanaume kumbe na kibwengu mimi kwenye hii nyumba.
Sawa,
Huoni hata aibu kweli? Wewe ni mwanaume kweli? Na kuvunjia heshima, acha majirani wasikie mshamba.
unanivunjia heshima bwana. Angalia majirani.
Mimi nilijua niko na mume na mwanaume ndani, kumbe sio mwanaume ni takataka mimi niko naye.
Sasa
Wewe ndio kunifungisha migoli tatu mshamba. Goli tatu.
jamani, jamani, sikiza
Sijawahi cheza mechi ya kipuuzi kama hii ya jana mshamba.
sasa, nisikilize basi.
Tena umenichefua. Umenichefua mshamba. Yaani umenitoka mwanaume kwenye moyo wangu. Unaogopa majirani usisikie?
Angalia watu majirani wanaangalia kule, kuna watoto, angalia kule kuna majirani wote wananiona mimi.
Nisongee upuuzi.
Sasa unaongea mbona kipindi cha nyuma ilikuwa hiyo hiyo nani tatu nani hivyo hivyo tatu mzuka, lakini mwisho wa siku wanasema oh, sijui punguza, sijui viwanjani watu wasije wakafia.
Mshamba, sijawahi kucheza mechi ya kipuuzi kama hii ya jana ulionichezesha. Usiniambie kwamba kwa nyuma kwa nyuma. Hiyo kasi ulopunguza wewe imeenda wapi hiyo kasi iliyokuwa nayo ya mwanzo unaosemea?
Sawa basi, mimi ngoja niende kibaruani nikatafute nani basi, hata nani
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
mimi naenda kibaruani asubuhi saa hizi kumekucha.
Kibaruani. Kwa sababu ya upuuzi wa jana ulionifanyia mimi hapa, uko umeenjoy umekaa na unasema tunaenda kibaruani. Kaniletee mimi maji nikatoe mijadaba yako. Na vyombo vile pale vinakusubiria uje uoshe.
Utaniumiza ise, unaniumiza sasa.
Ndio nishakwambia ukalete maji.
Mimi naendaje kuchota maji sasa? Mimi naendaje hiyo kazi yako? Mimi naendaje kuchota maji sasa? Mimi naendaje kuchota maji?
Kwa hiyo unafikiri hii nyumba mimi ulinileta kuwa house girl, kuwa mtu wa kufanyia usafi humu ndani? Usisahau mshamba, mimi kwenye hii nyumba nimekuja kwa kazi hii kukuridhisha wewe tu, na ukishindwa wengine, ngoma itaenda kwa wengine. Umenielewa?
Hapo sasa unakosea sasa. Mbona unaongea vitu hivyo vya
Napo nakosea. Nakosea nini? Tena nimekuvumilia jana kwa hiyo mechi yako ya kipuuzi mshamba, nimekuvumilia. Yaani wewe, yaani sijui nimetoka wapi na mtu kama wewe. Na kwa taarifa yako nikwambie, kwenye hii nyumba sasa hivi ni paka niamue mimi.
uamue nini wewe uamue?
Yaani paka nitake mimi. Kama utaki mshamba kwenye hii nyumba utaondoka, nikwambie. Utaondoka kwenye hii nyumba. Na mpaka niletee mimi maji mimi.
Basi
Usijue mwanaume nakaa na mwanaume kumbe nakaa na kibongo mundani, kaniletee maji, fanya haraka. Fanya haraka bwana, mshenzi wewe.
unaniumiza sasa, unaniumiza, usinipige
Mwanaume najua na mwanaume kumbe natakataka bogazi wewe. Mimi na chapo basi, wewe ni mwanaume kweli?
sasa. Sawa sawa.
Mimi na mwanaume kwenye hii nyumba kweli? Muangalie anavyojilegeza legeza. Mshenzi kweli. Yaani umenichefua jana, nimekuvumilia wewe. Sio mtu kunifungisha migoli tatu mwanaume. Nimekuheshimu tu na naongea majirani wasikie. Huna kitu wewe mwanaume, mshenzi kabisa. Bogas. Wewe mwanaume unajiona mwanaume.
Moyo wangu.
Yangu utengeneze nywele vizuri.
Niambie shoga yangu. Nakutengeneza.
Hapa hivi mbona jamani sijasikia ukichana?
Na kuchana nawe taratibu, usianze kunipelekesha hivyo.
Nichane nipendeze, sio vile unakuwa unanichana kila siku.
Kwa nini?
Leo yani huu unichane ya kipekee.
Una jipya ya kipekee? Kwa nini una jipya? Unaenda kuolewa au
He. Mwenzako kuna mtu.
mtu gani shoga yangu?
Wewe unamwonaje mshamba? He.
Ngoja kwanza nicheke.
Nitengeneze vizuri.
Kwa hiyo umeshaanza kudeti na mshamba?
Nakwambia hivi nitengeneze vizuri.
Wewe hebu niambie vizuri.
Mkaka mzuri vile. Nimwache nikuachie wewe au nimwachie nani? Shinita kama kamshindwa.
Unamjua Shinita wewe? Unamuweza Shinita wewe? Mimi sina msaada na wewe mama.
Nitengeneze nywele.
Pambana na hali yako.
Tengeneze. Kwanza unaona hivi hapa tunavyoongea. Wakati nakuja nimepishana naye.
Wapi?
Kabebelea midomo. Kama wala hizi.
Kwa hiyo umependa na kufanya kazi au?
Hapana, yani nimeangalia vile mkaka alivyokuwa mzuri anafanya zile kazi yani
Sasa umempendea nini? Wewe naye ana uzuri gani yule?
Watoto wa mjini wanakwambia ni mhandi. Mhandsome.
Handsome ndo nini maana yake?
Maanake ni sijui ni mkaka mweupe.
Sasa yule kaka ana weupe gani?
Ule ule mimi ndo huo na ukiniangalia mimi na yeye tunafanana.
Mkaka mwenyewe mshamba. Sasa wewe Shinita mwenyewe mweupe kashapendwa.
Nichane vizuri nakwambia mimi namweka hapa.
Anakupeleka wapi? Acha ushamba, achana na mapenzi ya watu shoga yangu, utalogwa.
Sasa kama anaroga, kama ni kuroga aturoge wawili, aniroge mimi na yeye, achague kimoja.
Oh, shauri yako.
Amwache au aturoge si wawili.
Sawa. Sawa, ngoja nikuangalie mwisho wako, mimi nisemeje tena?
Fanya haraka jamani.
Haya.
Haujamaliza?
Tayari umeshapendeza.
Nimekaa vizuri.
Nenda kamtege mshamba.
Namweka hapa.
Utaniambia kinachoendelea. Yangu macho.
Mimi tena utazidi kuuliza Shinita na nini, Shinita na nini? Ha?
Kwa hiyo unaringia tako shoga yangu.
Analo.
Shini wa watu mwaka huu. Sasa naye.
Kazi uniachie mimi tupo. Tupo hapa hapa mjini wa kwetu kijijini chakwe.
Sawa, yangu macho. Au akikukataa. Akikukataa.
Nini? Unatembea hivyo umelegea legea.
Nimechoka mimi. Nani raundi ya ngapi? Sijui ya nne hii.
Ukitoa hiyo ndoo ya maji, naomba jikoni maji yangu ya kuoga na vyombo vinakusubiria hapa. Sitaki kuona nzi mimi wanazunguka zunguka hapa.
Nije nikuchemshie tena maji.
Usirudie mara ya pili. Nadhani umenisikia. Jikoni pale nataka maji ya kuoga nikatoe mijanaba.
Nini sasa?
Huja nielewe Kiswahili.
Mimi unajua nimechoka bwana.
Wewe ukoje? Mbona unalegealegea hivyo? Wewe ni mwanaume kweli?
Angalia mimi nimekata makuni hapa afu tena na nini.
Naomba kanibandikie maji mshamba. Nibandikie maji, fanya haraka huko. Kwani hizi mimi kupasua hizi kuni zinanusu nini mimi?
Sasa si.
Bandika maji uje oshe hivi vyombo hapa.
Sawa.
Sitaki kuona nzi zinazunguka tu hapa, nzi zinazunguka kwa mtani yenyewe umeenda kukaa masaa yote unaniambia kwamba umechoka.
Sawa basi ngoja
Mwangalie, mche. Nataka kunitoa tu kwenye mudi yangu hapa. Tena fanya haraka mshamba.
sinabandika tayari, nabandika
Mwanamume unakaa unajidekeza dekeza bwana.
tayari maji yako nani jikoni. Mimi ngoja niingie ndani nikapumzike.
Kibabuka mkuu. Mshamba, naomba hivi vyombo vije vitolewe nje. Vioshe hivi vyombo. Vitolewe nje hapa. Mimi sitaki kuona hizi nzi.
Sasa hivyo vyombo si ungeosha mke wangu, mimi niende nikatafute nani hiyo chochote kitu.
Usisahau kazi yangu ni moja tu ilionileta hapa. Kazi yangu ni moja mshamba. Mwangalie kibabuka kweli wewe. Unajilekeza mwanaume unajiona. Njoo osha vyombo hapa, fanya haraka. Fanya haraka mshamba, mimi nisiongee. Nitaongea mtaa mzima unisikie.
Sawa basi.
Mwangalie.
Sasa
Unajilekeza lekeza nini?
kwani lazima unipige sasa? Mimi nimechoka.
Osha vyombo bwana hapo, alafu usinioshe vyombo kwa umekaa mshamba. Mimi sitakuelewa. Ushaonaga mimi nikiosha vyombo nimekaa?
Sasa mimi naoshaje vyombo nimesimama sasa mimi
Inamisha mgongo, osha vyombo hapo. Hivi hujanielewa Kiswahili leo?
niumiza sasa, sasa naosha.
Au unataka mtaa majirani mimi wanione kama mimi nakunyanyasa wewe? Nataka vyombo vioshe mshamba. Nzi cheke ilivyojaa nzi kweli kabisa. Wewe umeenda kwa kisimani umekaa masaa yote.
Unaona hata nimeacha ndoo ya maji kule, ananiongelesha ongelesha sana.
Kama amka kalete ndoo. Kalete ndoo. Mwangalie. Ukitembea unaangaliaga uone kwamba ili ni nanili. Nenda kalete ndoo. Mwangalie hivi na mwanaume kweli kwenye hii nyumba. Mwanaume yuko amelegea legea.
Osha hivi vyombo mshamba. Usitake mimi niongee mtaa mzima hapo wanisikie.
Sawa.
Osha hivi vyombo. Nzi wamejaa, mimi vyombo vimekaa.
Sawa.
Ushaona mimi vyombo vimekaa paka nje paka nzi zikajaa.
Kwa hiyo sasa baby, nikiosha nani ile adhabu yako sio utapunguza.
Nimekwambia hivi mshamba. Yaani mimi sitokupa nyumba miezi 3 mshamba. Kwa ukijua kwa jinsi ulivyonikera, ulivyonitoka wewe.
Sasa sinaosha vyombo jamani, si basi unisamehe basi.
Hiyo kuosha vyombo haijalishi, haijalishi, adhabu iko pale pale.
Shemeji. Ah, kaka. Naona penzi limenoga kweli kweli. Ah, ndo unamsaidia shemeji vyombo nini? Habari za saizi shemeji?
Karibu bwana mdogo wangu.
Kaka kwema.
Wewe bwana karibu tumekuja.
Aisee.
Bwana umekuja wakati wa ndio bwana.
Ni muda mrefu kweli sijaja.
Unajua bwana maisha ni kusaidiana. Unajua kuna muda unatakiwa umsaidie mkeo.
Ndio.
Kama hivi hapa namsaidia mke wangu.
Ah, kweli kama ulivyosema.
Chabona. Chabona, Chabona.
Shemeji.
Chabona, nilishatoa taarifa, sitaki mgeni yoyote nyumbani kwangu.
Taarifa? Kaka vipi?
Nilishakwambia sitaki mgeni yoyote nyumbani kwangu.
Kuna shida gani? Mbona simuelewi shemeji?
Hamna shida.
Mshamba, naongea na ndugu yako. Nilishakwambia sitaki kuona mgeni yoyote nyumbani kwangu, sawa?
Sasa si amekuja kunisalimia mimi.
Usije ukasababishia mimi Nyamaza, sijaongea na wewe, naongea na Chabona. Chabona, nilishakwambia usinisababishia mimi niende magereza.
Bwana mke wangu, hebu kaa kwanza hapa, kaa bwana.
Kaka mimi
Utanisababishia mimi niende
Kaa bwana.
naondoka.
magereza Chabona?
Hamna wewe, hamna shida mke wangu leo ameamka, hajaamka vizuri.
Nikae ndo sielewi.
Chabona, nilishakwambia utasababisha mimi kwenda magereza. Mshamba, naomba kwa yako. Chabona.
Sasa
Mshamba, rudi hapo.
Mbona sielewi?
unaona sasa inshallah sasa.
Nakwambia rudi hapa. Chabona. Chabona, utasababisha mimi
Ngoja sasa.
Shemeji vipi? Kuna shida gani?
nikafunge kwa ajili yako. Utasababisha nikafunge.
Shemeji sielewi.
Wewe unaona mimi kukaa na kaka yako? Unaona hii ndio ni raha? Nikupisha ukae na kakako.
Brother, aise,
Nilishakwambia hivi.
Wewe mdogo wangu wewe nenda bwana, ngoja.
mimi haya.
Tunataka kuongea na ndugu yako, kaa ongea naye.
Njoo basi, basi kasha kuruhusu mke wangu.
Kaa ongea naye. Tunataka kuongea naye. Kaa ongea naye.
Jamani, mke wangu anakuwa yani mara anakuwa rafiki, mara anakuwa adui. Bwana mdogo wangu.
Sasa kwani kuna shida gani? Mbona mlikuwa vizuri tu?
Hamna. Hamna, mimi bwana.
Mimi kadhani ndo mapenzi au
Mapenzi ndio hivyo nimeamua sasa hivi ndugu yangu kama unavyoona.
naona unamsaidia.
Unajua mambo ya kusaidiana, maisha kusaidiana, sio ya kusaidiana.
Sasa mbona sielewi, yani sielewi yani.
Wewe uelewi nini? Wewe huoni kama mimi naosha vyombo hapa namsaidia mke wangu, sawa?
Sasa na hiyo ya kunikaribia kutaka kunifukuza imekuja kuja.
Leo hajaamka vizuri, akaamka leo ana kisirani, tangia asubuhi ana kisirani kweli. Sasa nikaona ili vitu visije vikalala, nikaona tu bora nimsaidie.
Wewe huoni kwamba hapo kuna tatizo?
Hamna hata tatizo. Sisi tunapopendana hivi hamna hata tatizo. Yaani kuko salama kabisa. Huko nyumbani wanasemaje?
Mimi nilidhani hapa wako sawa, hawana shida.
Jirani pale wale wakina nani mzee Jongo pale.
Ndio nilikuwa nimekuja hapa, ni muda mrefu kweli sijakuona.
Wewe unaona hii ndoa ni nzuri. Sasa unaona hii ndoa ni nzuri. Nitakufanya wewe, nilishakwambia.
Ngoja mke wangu.
Mshamba niache. Mshamba niache.
Wewe ondoka bwana, wewe ondoka.
Chabona, nitakuua, nishakwambia sitakuona. Unamletea mume wangu habari za wanawake mtaani. Anasema kufanya kazi wewe. Nilishakwambia.
Jamani, sikiza nikwambie mke wangu.
Mshamba, mshamba. Mshamba.
Basi mamangu.
Mshamba niache.
Basi njoo kae tu.
Wewe kibwengo nina vyombo umeosha kibwengo wewe.
Basi naenda kuosha.
Kama vile vyombo niache mshamba.
Sawa sawa basi njoo kae hapa mamangu.
Habari anazokuletea za wanawake wa mtaani, wewe unashindwa kukaa nyumbani kwako kwa raha.
Basi. Basi kama basi. Basi. Haya. Kaa mamangu, kaa mamangu.
Mshamba. Sitaki kuona ndugu zako, nishakwambia mshamba.
Sawa.
Sitaki kuona ndugu zako, unielewe.
Sawa. Sawa.
Vyombo virudi pale. Nakwambia nitachomfanya Chabona hatasahau kwenye maisha yake.
Jamani.
Nakwambia mshamba, ndugu zako hao. Ndugu zako. Nilishasema nyumbani kwangu sitaki ndugu yako yoyote.
Sasa mimi sasa wasipokuja watu kutembea nyumbani kwangu watakuja akina nani?
Kwa nini?
Sasa huyo mdogo wangu,
Kwa msaada kwingine. Wewe ni mume wao tu mmoja hapa.
sasa mbona
Chabona anakuja kukupa habari za wanawake zake wa mtaani. Eh?
una muda mwingine unakosea hivyo.
Osha hivyo vyombo. Tena umenichefua, unajua umenichefua. Yaani siku zinavyozidi kwenda najuta kwa nini nimetoka hapa mimi na wewe. Sitaki kumuona Chabona hapa nyumbani kwangu, nilishasema sitaki kumuona.
Sawa.
Kibwengwe. Fanya haraka kanitolea maji mimi nikaoge.
Sasa unaogea na minguo yote, usiende ukabadilishe nguo huko.
Maliza hivi vyombo hapa. Nimeshakwambia nzi, umeona nzi hapo?
Nzi wako wapi bwana saa hizi? Angalia uso.
Yaani kwa hivi, naenda ndani nikirudi vyombo vimeisha na maji umenikia bafuni.
Na.
Kuangalia ti ndugu Chabona. Haje tena. Haje sana nini? Haje. Nitamuonyesha. Mshenzi kweli.
Jamani, hizi staili nimeoa au nimeolewa mimi?
Mshamba bado tu.
Nakuja.
Bado tunauliza.
Nakuja mamangu.
Vyombo vimekuwa vingi sana.
Nakuja kukule.
Nikitoka huku Nje.
Nakuja kukuchukulia maji nikupelekee mama, nakuja. Jamani.
Au ndugu. Au ni ndugu hao.
Hey.
Ndugu wanaenda kwa habari za kwa kijiweni au ni ndugu? Ndio kukaa na mke wako.
Basi nakuja. Nakuja mama wangu basi.
Moyo wangu umekuwa gizani, kwenye penzi lisilo na mizani. Nyumbani nako hakuna amani, ninayempenda na kisilani, kuniumiza kila siku nyumbani. Oh, anifanyia hivi sijui kwa nini.
Mshamba. We mshamba. Pelekeni maji ni kweli maji upupu namna hii. Mshamba.
Naam, naam.
Wewe sina kuita mpumbavu wewe. Hivi kweli kabisa mimi nakulekea maji yenye upupu kweli? Nimeogea maji na washo namna hii. Haya maji sio ya kisima mshamba. Yaani nakwambia hivi, haya maji sio, haya maji mchotea wapi kwanza? Haya maji mchotea wapi?
Maji si nimechota kule kwa nani, kwa mzee Juma.
Haya maji ni ya kisima mshamba.
Maji ya kisima hayo.
Maji gani yanawasha namna hii? Amcha niangalie. Najikuna bafuni mimi naoga maji kama umeniwekea upupu mshamba, hujaniwekea upupu mimi kweli?
Sija mimi nakuwekeaje za upupu mke wangu?
Haya maji yana upupu mshamba. Haya maji yana upupu.
Hamna, labda yale majani ya nani.
Maji ya kisima siku ya siku mimi nayaogea.
Sio ya kisima hii nani miwa hiyo, labda umegusagusa miwa mke wangu.
Kwa hata kuniambia mimi ni mtoto nisijue kwamba haya maji ya miwa nijigusa kwenye miwa na upupu ni vitu viwili tofauti, si ndio?
Mke wangu.
Mshamba, siku zangu kwambie, haya maji hujanichotea kwenye kisima, maji umenichotea unapojua mwenyewe sijui kwenye mitaro. Sasa hivi nina haraka. Sawa? Nina haraka mwenyewe nikavae nitoke. Alafu utanieleza maji umenitolea wapi mpumbavu kweli? Eti mimi maji namna hii naharibika ngozi namna hii. Wewe mwanaume ni mpumbavu. Yaani kila siku nakwambia mpumbavu tu. Tabaki kuwa mpumbavu.
Sikiliza mami.
Nini mshamba, hebu niache bwana.
Sikiliza sasa, mimi yani sijaweka hata nani, sijaweka nani dawa wala nini humo kwenye nani kwenye maji wala upupu.
Umeweka nini?
Sasa hata hivyo unaenda wapi saa hizi mke wangu? Angalia kusha kwa jioni saa hizi.
Wewe unaniuliza mimi naenda wapi? Wewe unataka mimi nisitoke?
Sasa wewe unatoka
Kuna ngoma, nataka kwenda kwenye ngoma baba, na naomba hata kama nitachelewa kurudi, mlango naomba usifunge. Nini hebu niache bwana wewe.
sasa, usigeuke huku unaenda si nikuone vizuri watu kwenye basi pole pole.
Nini mshamba? Unioneje? Wewe ndivyo haribika haribika huko. Wewe ni mpumbavu unajua. Alafu unaona kabisa nilikuwa naambia tena nigeuke.
No singwa.
Naenda kwenye ngoma kwa shoga yangu. Na nakwambia hivi usiku naomba nyumba isifungwe. Ukinifungia nje mshamba, acha vibaka.
Sasa vibaka wakija mimi nafanyaje?
Kwani vibaka kukuta wewe mweusi mwanaume, huwezi kupigana na vibaka?
Basi basi.
Huwezi kupigana na vibaka?
Basi sawa, twende kabadilishe.
Ah, niache. Wewe uende na mimi wapi?
Sasa nani kabadilishe nguo.
Uende na nani? Naomba ubaki hapa nje. Naomba ubaki hapa. Naomba ubaki nje. Umenielewa? Na usije ukaingia, najua unachokitaka ni nini. Huna akili kweli.
Sasa naingia tu na
Mshamba baki huko huko. Baki huko, sitaki kelele zako, sitaki kukuona huko ndani. Mimi najua unachokitaka ni nini. Kwa maana
Sasa baby, bwana hata kama sasa wewe unakuaje bwana, mimi naomba kidogo bwana. Baby naomba kidogo bwana.
niache. Hivi ulali?
Mimi nilale nini, nipe kidogo sasa.
Niache.
Mimi nalalaje hivyo?
Niache mshamba.
Umeniambia utanipa leo.
Naomba niache mshamba nilale kwa raha. Mpumbavu.
Nani anakupigia sasa wewe saizi usiku?
Haya kuhusu mambo yangu.
Nani anakupigia saizi bwana?
Haya kuhusu mambo yangu mshamba. Nimekwambia naomba niache nilale mshamba.
Baby bwana.
Tena usiniguse. Unataka kunifanyaje mshamba? Unataka kunifanyaje?
Mami, sasa nani mtamsikiliza basi mama.
Nini? Mimi unanichelewesha. Unajua nina shughuli zangu.
Sasa kuchelewesha mimi njaa inaniuma kile kidogo kile ulichokuwa unani nani ongeza.
Si tumekula wote pale.
Sasa mimi pale ulikuwa unaniambia mimi nisile, wewe ndo unakula na utanipa chakula nile baadaye.
Ili tumbo bora limejaa. Kama ulikupa kidogo, bora tumbo limejaa.
Hamna. Hamna.
Kwa hiyo nataka mimi nifanyaje? Niache kwamba kwenda kwa shughuli zangu na haraka zangu, nianze tena kukupakulia chakula. Nikwambie, hicho chakula naomba kisiguswe. Unajua maana kisiguswe?
Sasa mimi njaa inaniuma.
Kisiguswe hicho chakula. Nimehesabu bamia zangu, ziko bamia 6. Sawa? Gogwe ziko 3, viazi 2, dagaa 16. Yaani ukigusa hicho chakula mshamba, kama ili tumbo lako ili Ninashindwa kuvumilia hili na unashindwa kwenda kufanya vibarua. Unasubiria mimi nije nikulishe namba usa.
Sasa mimi mzee Juma akaniambia nikafanye kibarua sana njaa.
Si ungeenda?
Sana njaa hii mimi naenda kufanyaje?
Mbona tumbo limejaa hivi kama una njaa?
Sasa tumbo limejaa mke wangu.
Unanichelewesha. Nimekwambia hivi chakula changu naomba kisiguswe, ni bajeti ya jioni. Umenisikia na hizi ndevu zako? Ni za jioni.
Sasa mimi nikae mpaka jioni.
Utajua mwenyewe, kaa hapo subiria niende, nirudi, nije. Na sio kwamba utakula sasa hivi mchana, utakula jioni.
Jamani mimi njaa inaniuma.
Kwanza unanichelewesha. Naomba niache eti utakula kwa wakati karibu ulishakuwa umeonja.
Da, sasa hapana. Haiwezekani kabisa.
Moyo wangu
Au mwanamke huyu hapa cha msingi hapa, ngoja tu niende kwa mzee Juma hapa nikalime chapu.
kwenye penzi lisilo na
Pale kishamba chenyewe kidogo kile nikalime chapu pale, kinipa hela yangu naenda kwa nani pale kwa Mama Luka pale nikale zangu chips pale leo. Yes, kanikataza nsie chakula chake hiki. Bora nikale chips pale kwa Mama Luka, walai tena hapana. Kwa staili hii nisije nikafa na njaa bure, huyu mwanamke ataniua jamani. He. Ngoja kwanza niende. Hapana, ngoja kwanza nikalime kwanza hapa kwa mzee Juma chapu, afu niunganishe tu nikale zangu moja kwa moja. Nikirudi hapa nyumbani mkavu najikausha kama sio mimi vile.
ibaki kwa nani? Mchepuko mtemi, mke mtemi, oh, niende kwa nani?
Kulikoni? Kulikoni?
Hamna baby. Karibu.
Hivi kweli huna hata aibu? Umeacha chakula kule nyumbani kuja kula huku peke yako. Kweli?
Hamna, yani nani si njaa tu kwa.
Hebu tuzungumze kwanza. Achana hizo chakula kwanza.
Njaa tu kwa.
Hebu niambie kwanza, ngoja nikae kwanza ili nijue. Unaona hata aibu. Wewe kweli unakuja kula kwa hivi vitu?
Sasa usifanye hivyo, si unajua tena niu. Si unajua tena njaa ilikuwa inaniuma afu ukaniambia ni nani nisile.
Kwani hujaacha chakula kule ndani? Yaani kule minyama yote hiyo, chips yote hiyo unakula peke yako eh?
Hamna, sasa mimi njaa si ilikuwa inaniuma.
Ngoja. Ngoja. Nakula. Kwa hiyo
Njaa ilikuwa inaniuma.
kwa hiyo umetoa wapi hela? Umetoa wapi hela kula hivi vitu?
Ah.
Yako. Umetoa wapi hela? Umetoa wapi hela? Nataka kunitia aibu hapa. Subiri kwanza.
Njaa inaniuma.
Subiri. Subiri. Kula. Ila kufanya. Nakuuliza umetoa wapi hela? Unanitia aibu, umetoa wapi hela?
Nienda kule kwenye nani kwenye shamba la mzee Juma kule kwenda kulima.
Toli siku yani nimeondoka na kuaga nikwambia usitoe mbele zako pale nyumbani, wewe umekuja kula hotelini.
Sasa wewe
Tena unakula vizuri na mimi hata aibu.
umenikataza sasa mimi si nani.
Nilikukataza nikwambia chakula ni cha jioni.
Sasa mimi tangia asubuhi sijala hapo.
Kula kwanza watu wasije kuona kwamba nakusimanga. Na utabasamu hapa. Okay, Mungu. Ngoja na mimi nile. Taratibu basi. Bila ugomvi wangu mimi na wewe utaisha. Ugomvi na mimi hautaisha. Utaniambia hela umetoa wapi na kwa nini umekuja. Nielekea siku zote unakuja huku unakula vitu vizuri. Mimi ndo kula ile minyama na midagaa kule nyumbani. Kweli?
Hamna, sio hivyo. Sasa mimi si leo tu ndo nimekuja kwa huyu mama hapa, njaa ilikuwa inaniuma tangia asubuhi.
Eti leo ina maana leo mimi nisingepita barabara, ungekuja nyumbani umefuta mdomo. Si ndio?
Hamna.
Mungu acha basi kula haraka. Unataka mpaka watu wanione, acha unakula nini?
Kwa hiyo mimi
Nakwambia hivi. Nikwambie mimi ugomvi wangu na wewe nyumbani hautaisha. Chips zote za kwako kweli. Lakini mimi niache kule nyumbani kale zile dagaa. Nikila, ataniambia leo umetoa wapi? Sawa. Ukimaliza kula, turudi nyumbani, utaniuliza leo umetoa wapi. Unasikia? Hii nyumba yako leo inaletea matatizo. Leo tulikuwa tunakula vizuri na hivi.
Mimi si nifanya kazi kwa mzee Juma kule.
Sasa ndio Juma sasa hela kwa umeficha.
Sasa hamna, mimi sijaficha hela.
Umeficha hela zote kweli umeficha hela. Kwa nini mimi hela nusu nyumbani ndio nifiche?
Mimi sijaficha hela, mimi nafichaje sasa?
Hapana. Tumalize kula.
Naomba basi, mbona unamaliza zote sasa? Fungisha na mimi kidogo.
Vipi tumbo lako ina shida gani? Sio kula. Okay.
Mimi yani ndo naanza, wewe umekuja hapa.
Nataka watu hapa waone kama mimi ni mchoyo. Natabasamu. Sasa nakwambia hicho chakula kilikuwa cha mwisho. Ule tena unielewe. Ufike nyumbani alafu utajua. Chips yako ya lakini mimi pale zile dagaa. Nyumbani tunaweza kula basi kwa jamaa kwa nyumbani. Nitia aibu barabarani. Kila mwingine kwa mpira. Na
Bibi sasa mishikaki yote hii umekula wewe jamani. Nipe basi hata kitu nani moja.
gharama. Hata kunitia aibu mbele za watu hapa naonekana na angalia. Hata aibu yako unakula kula. Tabasamu. Nataka kudondokea tena. Ugomvi wangu mimi na wewe hujaisha nyumbani. Umesikia? Ugomvi wangu mimi na wewe hujaisha. Hujaisha kabisa. Hata kidogo hujaisha. Kila siku unajua kula vitu vizuri kama hivi kweli? Kila siku. Mimi unaniacha kule nyumbani. Na itakuwa ni kila siku tabia yako hiyo.
Sio tabia yangu hizo. Naomba basi hata hiyo.
Kidogo. Nataka tuone kama nakunyanyasa wewe. Lakini nikwambie, kwa siku ya leo itafahamika kwamba mambo yako ni haya kila siku, na mimi nitaanza kutoka nikale na mimi barabarani kama ulivyofanya hivi. Haiwezekani kuja kula vitu vizuri kama hivi na kula dagaa kule nyumbani. Ni maana nikikunyima chakula kumbe unaniangalia, kumbe una uhakika una sehemu unakuja kula. Unakula vizuri tena vizuri sana. Ni tamu. Tamu sana. Endelea.
Basi sawa. Mimi ngoja nitangulie basi niende nyumbani.
Nimekukuta. Nimekukuta hapa. Sawa, nimekukuta kwa tuondoke wote. Nafanya. Na wewe. Nakwambia hivi, nimekukuta subiri nimalize na mimi. Au una hela tuagize zingine? Yaani nikwambie, leo ugomvi wangu mimi na wewe hautaisha. Hautaisha.
Sawa, tuondoke basi.
Tuondoke.
Moyo wangu umekuwa gizani, kwenye penzi lisilo na mizani. Nyumbani nako hakuna amani, ninayempenda kisilani.
Halo, uko wapi? Mbona ufiki? Eh? Uko wapi? Mbona ufiki?
Ah, kumbe uko hapo.
Ah, unaona sasa, niambie.
Hey brother, sawa.
Wewe mwanaje?
Poa kabisa.
Ah, za tangia siku zile.
Ah, salama.
Pole ndugu yangu, maana ile siku zile ni shida hata kukutetea.
Ah, nilishangaa. Yaani kwanza nilichanganyikiwa mpaka sasa hivi sielewi, maana haukunipa maelezo vizuri, mambo hayakueleweka. Nilishangaa kile kilichotokea kwa kweli, mpaka sasa hivi sielewi. Wewe ndo una majibu yote.
Yaani kitu ambacho kilichotokea ndugu wangu, yule mwanamke ananipanda kichwani.
Unatakiwa.
Na siku si nyingi mambo yatanishinda, unaweza ukashangaa nimeua.
Eh?
Maana sasa hivi ananifulisha vyombo, eti ananifulisha vyombo ambayo ananichapia, nafua nguo, naosha vyombo, sijui nafanya nini, nafanya nini, nafanya vitu vyote, karibia vitu vyote vya ndani nafanya nini ndugu wangu.
Ha, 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 ha.
Lakini mimi namvumilia kwa sababu nampenda na mapenzi ya dhati na yeye. Yeye ndo mwandani wangu, yeye ndo kila kitu kwangu.
Mbona sasa kama imeshakuwa too much, yani imeshazidi kabisa, hadi unavua nguo, unaosha vyombo, huyo ni mke?
Sasa wewe unakumbuka kipindi kile kabla sijamuoa, unakumbuka kipindi kile kabla sijamuoa marehemu baba alivyokuwa anasema?
Hebu
Alikuwa anasema yule ndo mwanamke sahihi, anatoka katika boma zuri. Na kweli kipindi kile wewe mwenyewe si ulikuwepo?
Hilo ndo tatizo sasa la kuchaguliwa wake.
Kwani wewe kipindi kile hukumuona alivyokuwa ana tabia nzuri? Sasa mimi
Nilishuhudia, lakini sasa nilishangaa alivyobadilika, nakuja hadi sasa. Mbona kama nyie mna kesi zenu, mbona mimi niliwekwa sasa? Si uliona kidogo anipasue mgogo.
siku zile angekuua. Ila unakimbia mdogo wangu hapo kwenye mbio hapo unakusifu unakimbia hata.
Lakini sasa Wewe unataka kufanyaje sasa? Maana naona umemng'ang'ania.
Mimi ninachofikiria hapana, yule mimi siwezi kumpigia yule, yani
Hata kumpiga vibao huwezi. Wakati umemaliza kusema utaua.
sasa hamna shida, unajua mimi kaka nina hasira. Yaani yule nikisema nimkamate nimzibe yule, naweza nikamuua.
Utaua kweli.
Sasa cha msingi sijui hata nifanyaje. Na hapa ninavyokuambia nimetoroka, muone mkuja kujificha huko kwenye kibanda huko. Ili mradi asije akakatiza.
Hata sielewi kwa
Asije akakatiza hapa akatukuta afu ikawa shida.
nimetoka. Sasa hiyo ndio unasema kwamba utaenda.
Usicheke bado sema sio.
Sasa umemtoa kwamba umetoka, maana unamuogopa sasa.
Mimi simuogopi. Yaani mimi sio kwamba namuogopa, mimi simuogopi ila tu yaani najua yule nikisema nimzibe namuua. Yaani yule nikisema ni
Kwa hiyo bora ukaoshe vyombo,
tena ndugu yangu sikiliza nikwambie.
ukafue na nguo.
Sasa wewe sikiliza. Siku nyingine wewe kama ukiwa unataka kuja nyumbani uniambie mapema au tukutane juu kwa juu. Biashara kuja nyumbani pale afu mwisho wa siku ukachanganywa
Sasa hapo si itakuwa ni kama utumwa, yaani hadi kwa brother yangu naenda kwa kujificha ficha, sijui nipige simu. Si bora nisije tu. Mi sirudi tena huko.
Sikiliza mdogo wangu, ninajua cha kufanya.
Mi
Mimi nitamfanyia tu. Sio yule hamtaamini, lakini na wewe
tukio gani? La msingi usiue. Mimi sijakushauri hivyo.
kuua siwezi kuua. Sasa mimi sikiliza.
Utanipa mrejesho kama
Nitakwambia asije akatokea bure hapa. Sasa unaona mazingira yenyewe alivyokaa.
haina shida mimi. Bro, umenisekesha sana.
Hivyo mwanaume, hapo ni unapika ama
Sasa mimi hata nani mwiko wenyewe hata sioni uko wapi.
yaani masaa yote unajizungusha zungusha tu hapo.
Sasa unaona kabisa mke wangu nani moto wenyewe hapa the way jinsi ulivyo.
Pika bwana, acha mimi kujiongesha nani kiuruma hapo. Pika, mimi njaa inaniuma.
Hodi. Jamani wenyewe.
Shemeji karibu.
Kakaangu. Shemeji na wewe.
Salama tu kwema.
Sasa vipi?
Safi za wewe.
Sawa mdogo wangu, nyumbani unasemaje?
Salama ulivyotuzira nyumbani hata kuja utaki. Kaka mshauri angalia.
Hamna, we. Karibu.
Jamani jamani.
Karibu mwana mdogo wangu.
Asante za hapa.
Salama vipi wewe?
Nzuri.
Nyumbani unasemaje?
Salama.
Naona leo mmetukumbuka.
Kusalimia. Nimeona mama aliniambia nije nikuangalie maana kupiga simu hupigi, nyumbani huji.
Hamna shida bwana, karibu.
Au shemeji unamzuia
Hamna bwana, namzuia wapi? Hamna shida, ni muda mwingine ndio hivyo. Karibu sana bwana, jisikie huko nyumbani. Mimi niko napika pika hapa kidogo.
Asante shemeji.
Ndio.
Hivi dada kwani ni tabia gani?
Kwani?
Mama mwacha shemeji anapika mwenyewe.
Ah, bwana. Recho, kaa bwana.
Nini? Niache bwana.
Mwache.
Shemeji.
Naam.
Mimi ndio maana kusaidia kupika huko.
Hamna shida.
Ngoja nikusaidie kupika. Ngoja nikusaidie kupika huko.
Hamna bwana, Recho mdogo wangu.
Sina nani hapa chap chap.
Acha chapu. Nenda kakae pale na mkeo msaidie mara moja.
Yaani hapa mimi nilikuwa namalizia hapa nani ugali hapa dakika moja tu.
Usijali, chapu chapu namalizia hapa.
Kweli?
Kakae pale na mkeo muendelee kupiga stori mbili tatu.
Hamna shida. Karibu.
Ngoja nikufanyie chapu chapu hapa.
Karibu bwana.
Wewe Recho wewe jamani.
Amna, namsaidia shemeji mara moja moja.
Unajua nini mdogo wangu, leo nimeamka naumwa, najisikia vibaya, shemeji yako kama kawaida yako kunizoesha.
Nakuja, ngoja nakuja.
Unaenda kwa Choo.
Usijali, ngoja nimsaidie hapa chapu chapu tu kinaiva mnakula.
Nakuonea huruma mimi Recho jamani, umetoka huko, umechoka kule kuja kunipikia mimi.
Hamna shida.
Unajua naumwa Recho. Leo nimeamka naumwa sana. Mume wangu akaona leo mke wangu naomba kaa upumzike, nikusaidie kupika. Si unajua unavyonidekeza?
Hamna shida.
Si ndio mume wangu?
Mke wangu.
Ngoja mimi nasaidia kupika hapa chapu tu kinaiva.
Ah, hamna shida mdogo wangu, karibu sana. Nyumbani wanasemaje lakini?
Jambo tu nyumbani wanakuulizia. Uje uwasalimie nyumbani.
Usiniambie. Ah, mama anasemaje lakini? Na hisi hapo atakuwa ameniongelea, akaona nimewasusa.
Sana tu. Sana. Mpaka nimetumwa mimi.
Tulipanga tuje na mume wangu.
Lini hiyo sasa?
Tulipanga tuje ila kuna mambo yamebana mume wangu, ila tutakuja muda sio mrefu. Wewe ndio umetuwai. Mume wangu amezoea kunidekeza wewe Recho wewe. Yaani nakwambia ananifanya nakuwa mvivu kama kwenye kupika, kwenye nini.
Acha.
Sogea huko tukae wote bibi.
Jamani.
Mje bana nyumbani. So mnakaa hapa mnapenzika wenyewe, mje nyumbani.
Takuja tu.
Mje msalimie maana watu washawamisi. Mnakaribia kuwafuta kwenye mkoa.
Hamna shida.
Hamna shida, mwambie mama tutakuja. Yaani lazima tuje tumsalimie, si ndio Rajibu? Tutaenda kumsalimia mamangu.
Tunaenda kumsalimia.
Hamna shida. Leo Recho kama Mungu kamleta leo.
Kwa kweli unajua mahaba hapa shata shata.
Mama shata shata au sio?
Yaani napompenda mke wangu yani. Mara moja moja ndio namsaidiaga hivyo nani kusonga songa.
I see.
Hamna shida, pachap tu ugali unaiva.
Hai.
Rencho, hivi yule mzee pale jirani mwenye ile shamba alikuwa anauza, hivi bado yupo kweli?
Ah, ulikuwa unataka kiwanja?
Kwa tumepanga na mume wangu.
Mje mnunue.
Eh.
Bwana.
Yupo.
Yupo eh.
Mje muangalie hicho kiwanja chenyewe.
Tukija kumsalimia mama na imani pia tutampitia.
Hivi bado wanauza shilingi ngapi pale? 500,000 au laki ngapi?
Shemeji na wewe ushasahau mara hii.
Ah, sasa unajua bwana.
Mje mjenge karibu na nyumbani kule.
Takuja kujenga tu hapo.
Bei ile ile 500,000 bado haijaongezeka. Wale mzee ana shida hatari.
Rencho, pole.
Ah, usijali dada.
Huo moshi.
Ah, ugali hapa ninaambia chap chap tu unaiva.
Kama umekaa mbali. Kaa hapa.
Yaani shemeji ungekuwa unakuja kila siku hivyo hivyo. Ingekuwa raha yani.
Ah, hivi mnakuwa kuna na mke wako jamani, karibuni chakula kimeiva.
Asante mdogo wangu mwaya.
Huwa Kisukuma au wapi?
Asante.
Mbona sijaika kitu?
Kuku.
Ngumi.
Karibu na
Recho, natuonyesha na mikono tena.
Jamani.
shika mnaonyesha mmeo.
Mbona naona kama sasa nitawapunja ugali wenyewe eh?
Mume wangu mpenzi, ugali tayari.
Pole mama eh.
Wewe umeshaanza kuzeeka.
Anandekeza huyu, shida yake.
Jamani.
Na mnadekezana kweli.
Anandekeza sana. Mdogo wangu nawe basi nao.
Tosha tosha.
Na wewe umenao sasa.
Mimi sijali na nao.
I see.
Usihangaike kwa.
Shemeji uko unakuja hivyo yani.
Yake hapo.
Na mimi ninavyopendana na mke wangu hapa. I see.
Karibuni shemeji, dada. Karibuni kula.
Asante.
Chakula nimeshakiombea kwanza jikoni.
Ah, bwana ndo siti
Hapo utaenea kweli?
Natosha.
zetu huko ndani tungekaa, lakini sasa shida
Joto.
Sogea huko.
joto alafu giza saizi huko ndani.
Sogea huko mume wangu. Anapanda juu hapa mume wangu.
Hapa jamani.
Panda hapa juu yangu. Au taka karibu kana mdogo wangu.
Sasa
Kuna wageni wengine huko.
utaweza huyu si anakaa pale nani
Mtoto huyo mama hapo.
Amekuwa.
jirani yetu hapo.
Amekuwa kweli.
Amekuwa
Shemeji, karibuni kula.
Asante. Mimi hapa nawasindikiza nyinyi tu.
Kwani ulikuwa una njaa?
Shemeji
Mume wangu anakula wewe. Mume wangu. Hapa anakula kidogo tu. Si ndio Aziza? Tunakula kidogo tu.
Kidogo tu.
Jamani mnapendana nyie.
Okay. Kula sasa na.
Mkango unampenda. Yaani mkango waga. Yaani tukikaga wenyewe sasa hapa. Ma tumebebana ama tumefanya hivi, mara tumefanya hivi.
Jamani. Yaani mwanzo natamani kuwa mkubwa, niwe kama nyinyi jamani.
Tena upate mume mzuri na upate na wewe mke mzuri kama mke wangu ni mzuri kwangu mimi.
Tunafundishwa.
Ndivyo hivyo eh.
Mje nyumbani tena mchukue.
Ila sisi huko mbele mama tunakuja.
Jamani, shemeji unajua kupika.
Asante sema.
Yaani kidogo ungemfikia mke wangu.
Umeona mambo yako eh? Kwa nalinganisha na mdogo wangu yeye anataka kujua anajua kupika zaidi.
Hiyo sotojo.
Eh. Kama nalokupikiaga.
Acha tu jamani.
Ila Recho hajanikutia mimi mume wangu. Hajanikutia.
Jitahidini kula, chakula kinapoa, jitahidini kula haraka haraka.
Eh, wewe kula tu mimi mume wangu. Hichi chakula kitamtosha.
Yaani hapa si nasindikiza hapa. Nilivyokaa hivi kajokeni kama mjegemea hivi hapo.
Umeona mambo yako eh?
Sasa aibu.
Napenda.
Shemeji bwana akiniangalia na aibu.
Basi shemeji sikuangalii tena.
Jamani, mwambie mama tutakuja jamani.
Alafu
Yaani najua amekutuma kwa makusudi huko.
Mje muone vitu. Kwani bahati mbaya mimi ndo nakuibiani siri.
Kwa makusudi.
Aniambia nije makusudi.
Mume wangu umeona hiyo? Tunatoka kumsalimia mama yangu.
Tutaenda.
Mje muonyeshe mama vile mnavyopendana.
Naongea pale tunaenda. Mwambie leo.
Hata kesho. Hata kesho naweza tukaenda tu, hamna shida.
Kesho.
Tuanze kuwapikia makande au tuwapikie makukuru.
Chochote. Chochote.
Sema huu mtaa kuna watoto wana fujo. Wale watoto wa nani wale? Wale wa mzee Tumbili.
Wanakuja wale kule wanachungulia, sio wanachungulia gani? Yaani wakionaga mgeni tu wale. Ah, unasikia kelele zao. Wakionaga mgeni tu wanaanza kujileta leta. Yaani mzee Tumbili pale ana kazi.
Kuleni haraka haraka sasa.
Ah, Recho kula mdogo wangu, kula.
Wewe nani mbona huyu leo?
Kula. Eti, Recho.
Sisi mwapikieni nyie mle. Mimi nimetoka hapa nyumbani nishakula.
We. Yaani
Au ndo anasemaga mtu akipikaga waga chakula kioni kitamu.
atakuwa amekula jikoni. Recho mdogo wangu bana kula. Mimi mume wangu nakwambia hapa lazima tena nikampikie. Hata usiwaze wewe kula, lazima nikampikie.
Chakula kingine.
Hicho kinitosha ndio baby. Kwa hiyo kinakutosha.
Au shemeji uko unataka nyama wewe. Au shemeji.
Kwani jamani vile vikuku vimeenda wapi? Sivioni hata vile vikuku.
Huku bwana leo bwana tumewakosa leo. Ndio tukasema at least hata nani hiyo dagaa hiyo ujue amepika nani wewe? Dada. Dagaa kapika dadako, mimi ndio nilikuwa napika ugali hapa. Hao watoto wa mzee Tumbili unasikia? Yaani wana michezo kima kima, yaani wanapendaga hao biashara yao kupiga kelele hivyo. Na hasa wakiona nani mgeni.
Na wako wengi.
Yaani acha shemeji mbona uli?
Ah, mimi nishashiba kusema kweli.
Recho kula mdogo wangu, kula.
Mimi hapa nimeshiba kweli kabisa nimeshiba.
Kula bana. So uondoke hapo uende kwa mama kule imefika sijala nikashiba Recho wakati macho ugali hapa. Kula.
Ah, mimi nishashiba kweli.
Kweli?
Nishashiba kushiba, sema kweli.
Yaani unajua watoto wa mzee Tumbili watasababisha mimi nikanyage miba mimi hao.
Basi mume wangu utamaliza. Baby nisaidie kumpa mdogo wangu maji hapa.
Yaanza kutoka mbio hapa.
Ah, wasamee ndo watoto hao. Jamani, asanteni nimeshiba.
Umeshiba?
Ujumbe wa mama nishaufikisha.
Recho. Yaani wewe mama tunakuja. Yaani bila hata wasiwasi.
Nakuja.
Jamani, mbarikiwe sana.
Asante.
Nimeshiba kwa kweli.
Umeshiba?
Mdogo wangu. Nikuachia mume wangu, sio mimi naumwa.
Ah, afu mkangu mimi akupendaga hapo tu.
Mimi naumwa.
Yaani wewe bwana wewe inapofikiaga wakati wa kula unanibariki sana. Yaani mimi natakiwa kweli nile ili niwe na nguvu.
Recho mzoe shemeji yako. Hapa lazima nitampikia tena. Lazima nimpikie tena. Yeah.
Mwanaume kula.
Ah, wewe
Lakini wanafanya kazi.
Na ni kweli mume wangu.
umeona kwa
Kule kisimani yenyewe anapoenda kunichotea maji, lazima ale kwa kweli.
ina sasa
Shemeji anataka kusimama kuchota maji.
Ah, kuna siku nilikuwa naumwa alienda akanizombea maji. Sio kila siku lakini kuna siku alikuwa anaumwa.
Ah, mbona kunishtua. Jamani. Mpaka natamani nikimbie.
Kama mume wangu, acha mimi nimsindikize.
Hamna shida, sindikiza. Ah, wewe msindikize tu.
Wewe endelea kula baby.
Haya haya.
Sifiki hata mbali.
Shemeji. Jamani, tena mchana mwema.
Haya haya.
Mimi hata sifiki mbali.
Au shemeji makufukuza hayo.
Hana shida. Hana shida.
Wewe.
Recho mdogo wangu tangulia nakuja. Ngoja mdogo wangu.
Sija ngaya makufukuza hapa.
Tangulia nakuja.
Unaona?
Mpenzi, naika nani hapa?
Haya, hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Jamani, nilikuwepo.
Hamna shida. Ay, Recho. Yaani ndio sijaamini kama umekuja kwangu.
Tunakula huku tunapigana ndo mambo gani? Yaani wanawake wengine mtu kaja mdogo wake afa anapiga
Hamna shida mdogo wangu, ila dada. Mbona kuna maneno kwa mtaani nasikia kuhusu ya mpaka.
Maneno? Maneno gani tena yeye?
Yaani eti nasikia unamtesa mume wako. Alafu isitoshe leo mimi nimekuja pale. Situation niliyoikuta. Naanza kuhisi kama maneno sasa ni ya kweli. Kwa sina uhakika. Shemeji kweli kweli. Maana wako mtaani anazagaa unamtesa, unamnyanyasa, unamfanyisha makazi.
Recho mdogo wangu, Recho. Recho mdogo wangu. Mimi leo naumwa kweli. Mume wangu yaani anazoea kunidekeza sana. Naumwa ameniambia naomba kusaidia. Lakini kuhusu hayo maneno unayosema, yaani mtaa Recho. Yaani wana wivu wasikwambie mtu. Hawataki kuniona mimi na mume wangu. Yaani hawataki kuona mapenzi yetu yakiendelea. Yaani chochote tunachokifanya mimi na mume wangu, wako nje wanachungulia. Tukienda hivi tuko na mume wangu. Yaani sijui hata sielewi mtaa jinsi ulivyo kwanza tunakaa mimi na mume wangu, ila nikwambie mdogo wangu, mimi siachi kumpenda mume wangu. Siachi kumuonyesha mahaba yoyote mume wangu. Na mimi nitamuonyesha mume wangu mahaba Recho. Mpaka mtaa wako. Najua maneno wamefikisha huko kwa mama huko, lakini
Maneno yamezagaa mtaa mzima, mna asiyejua mpaka mtoto mdogo hivi.
Jamani, jamani.
Kwamba wewe unamtesa mume wako, unamnyanyasa, unaenda kumchotesha mamaji.
Recho, Recho, Recho mdogo wangu.
Ndio maneno yaliyosambaa.
Kwani nilipokuja pale umekuta mimi mume wangu, sio tunafurahi, tunacheka, tuna amani mapenzi yetu mdogo wangu.
Sasa ndio nashangaa tu kwa nini amesema, ila lakini dada mimi nakwambia kama hayo maneno yanaweza kaya na kweli, achana ni dada. Ila kama hayana ukweli basi
Baba akija hakuna chakula wala nini. Ah, kidogo. Na leo shemeji kaniokoa. Hapa alishaanza na mimi kapu yake. Pika hapo. Pika hapo. Mambo gani? Mwanamke kaka nioa mimi bwana. Hapa hamna.
Kuwa na amani mdogo wangu.
ila mimi nakwambia dada, ndoa hiyo
Ni kweli. Lakini nikwambie Recho, mimi na mume wangu tunapendana sana na tuna amani. Hao watu kuhusu masuala ya huu mtaa, mimi mtaa nishauzoea na nitazidisha.
kama ni hivyo basi sawa.
Yaani niwaambieni kabisa huu mtaa nitazidisha mahaba kwa mume wangu mpaka mchanganyiko. Muendelee kufikisha ombea kwa mama yangu.
Wewe kama ni hivyo hamna shida, nyinyi mpendaneni, sisi ndio tunachoshukuru kama familia.
Ya, mimi mdogo wangu tunapendana sana na mume wangu.
Uwe mpende, muheshimu, mjali. Au mengine kama sio kweli basi wewe potezea tu, hamna shida.
Usijali, msalimie mama sana, mwambie nimemisi sana, tutakuja kumsalimia mimi na mume wangu.
Uje nyumbani, nimetumwa, sio bahati mbaya. Yaani nimetumwa kabisa.
Najua mama amekutuma, najua, yaani nafikiri sijui, najua mama amekutuma.
Acha niwahi huko, nimeachwa mimi nikapike leo.
Na tena mimi shemeji yako pale nakwambia mchezo nakaa kama pochi yake hapo, anaweza tumeenda sijui mbali atasema nimeenda paka kwa mama yangu.
Why? Usio ukuta amekaa kiupweke upweke bure.
Haya Recho mdogo, kuwa na amani, msalimie mama.
Haya poa.
Mwambie mama mimi na mume mahaba moto moto.
Haya poa. Sawa, nitayafikisha.
Haya mdogo wangu.
Haya.
Naona unakula. Ndio umemaliza? Umerelax mwenyewe. Shenzi mkubwa wewe pumbavu. Kwa nini ugali umemaliza? Umeona mimi nikiwa nimekula? Umeona mimi nimekula?
Mimi si ndio umeshiba mke wangu.
Umeona chakula mimi nimekula?
Eh?
Mimi nimemsindikiza mdogo wangu nije nimalizie kula. Wewe nani alikwambia ule?
Hmm?
Hivi na mwanaume pumbavu. Hivi kweli kweli.
Maneno hayo nakueleza mwera, wewe ukiolewa mjini wewe usinyanyase mumeo kweli. Mimi nakueleza mwera, wewe ukiolewa mjini wewe usinyanyase mumeo kweli.
Shenzi mkubwa wewe pumbavu. Kwa nini ugali umemaliza? Umeona mimi nikiwa nimekula? Umeona mimi nimekula?
Mimi si ndio umeshiba mke wangu.
Umeona chakula mimi nimekula?
Eh?
Mimi nimemsindikiza mdogo wangu nije nimalizie kula. Wewe nani alikwambia ule?
Hmm?
Hivi na mwanaume pumbavu. Hivi kweli kweli kabisa mwanaume wewe kweli mimi ni mke wako alafu chakula unanimalizia mimi kweli?
Sasa mke wangu wewe umeshiba.
Nimeshiba. Kwa sababu uko ndani ya tumbo langu nimeona maana nasema nimeshiba.
Ah, sasa mimi nafanya wewe umeniambia hapa
Tena naomba nikwambie, nani alikwambia kwanza ukubali kusaidia kupika hapa jikoni? Mimi nilitaka mdogo wangu Recho apike.
Sasa si ameingia mwenyewe.
Nilitaka mdogo wangu Recho apike.
Sasa ameingia mwenyewe mke wangu, mbona anifanyia hivyo lakini?
Tena haraka haraka, hamna shida shemeji. Yule ni ndugu yako. Yule ni ndugu yako.
Ah.
Mshamba, usisahau kwamba Recho mimi ni ndugu yangu. Alafu nimeona ukimwangalia mdogo wangu mshamba. Nimekuona macho yako wewe unamwangalia mdogo wangu.
Sasa mimi kwani nimemwangalia kwa nia mbaya jamani mimi.
Yule ni ndugu yako. Alafu mdogo wangu anakuka kwenye ile jiko hili kweli jiko hili la kuni mdogo wangu.
Sasa si amekuja kujisaidia jamani sasa.
Aondoke ananuka, unafikiri mama yangu mimi nyumbani atanielewaje?
Ah, wewe bwana.
Mshamba, sitaki mambo yako. Mimi mshamba sitaki mambo yako.
Ah, hamna bwana, wewe umezidi.
Siku nyingine mshamba ukikubali kusaidia kupika haraka haraka hivi. Yaani siku nyingine ukikubali kusaidia kupika mshamba. Alafu nikwambie kitu kimoja. Mimi sitasahau adhabu yako. Miezi 3 utopata chochote kwangu.
Ah. Kosea hivyo sasa.
Nimekosea hivyo. Nimekosea. Tena hivi vyombo ambavyo vitoe hapa haraka. Sitaki kuviona mimi mshenzi wewe.
Afuti unakula. Kwa hiyo unakula afu mimi mwanamke sijala. Mwangalie, una bahati sana. Una bahati mshamba. Na kwa taarifa yako, yani miezi mitatu hutonigusa mimi utaamini.
Msamee.
Naomba toa vyombo bwana ukaoshe kule. Toka basi. Kula ule ushibe wewe afu mimi nikae na njaa. Na unarudi jikoni utaamini kunisaidia kupika. Utaamini. Muangalie mshenzi mkubwa wewe. Toa hivyo vyombo mshamba na vyombo ole wako vyombo viteleze. Ole wako. Naomba vyombo vyo visafi mshamba.
Vitakuwa visafi ndio.
Tena wewe ende zangu ndani unajua umenikera. Na ukimaliza kuosha vyombo rudi kupika tena upya. Njaa inaniuma mimi. Njaa inaniuma. Rudi kupika mshenzi wewe. Mwanaume tu unakaa unakula unakula, akati unaona mimi sijala njaa inaniuma. Mjinga kweli. Na hii mifuko hapa naomba itoke.
Nakuja kuitoa.
Fanya haraka mshamba. Sina kuita.
Nakuja sasa, naweka vyombo huku sasa mimi nafanyaje?
Muangalie bogazi wewe, tumbili mkubwa.
Du. Sasa yaani mwanamke ukimwangalia unaweza kusema mwanamke wa maana kabisa, cheki alivyojilaza. Ah. Hapa ngoja kwanza nimkimbie kwanza hapa niende kwa ndugu yangu Jumbe hapa tukapiga story mbili tatu afu nigeuze. Cheki mwanamke analala na fimbo. Hii fimbo sio nataka kunipiga nayo hii. Ngoja nimwekee niondoke zangu. Ah. Kazi kweli kweli.
Ah, sasa.
Ndugu yangu.
Niambie.
Ndugu yangu mshamba umenisaidia sana.
Ah, ndo mambo ya duniani.
Kwa ile hali niliyopitia yule mwanangu yule, singekuwa wewe ndugu yangu.
Ah, sio mimi, sema Mungu. Sasa unajua tena muda mwingine tunasaidiana kutokana na maisha yetu jinsi yalivyo. Lakini kikubwa ni Mungu. Ah, mengine ni hivyo tu. Alafu simuone Dr. Fred. Yaani pale bila kusingekuwa na ile 2000 3000 pale, wewe mtoto wako. Ah, sasa hivi shughuli ingekuwa nzito.
Kaka umenisaidia sana.
Hamna shida, ndio hivyo. Sasa ndugu yangu nisipokusaidia wewe mimi nikamsaidie nani? Muda mwingine unanisaidiaga hivyo hivyo japokuwa Shinita anazingua.
Jumisha hali yetu kijijini kaka.
Ah, hali ya huku bwana. Sasa wewe ndio fundi wetu, unatengeneza redio, tunakula misaundi, tunakula muziki, nini tuna benki. Sasa wewe ukichanganyikiwa na mtoto wako mwenyewe ndio vile akiwa katika hali ya sitofahamu hivyo. Bora hata sasa hivi anaendelea vizuri kidogo, kuna afadhali. Ah, shaanza kupigwa simu tena.
Kaka acha.
Vipi?
Yaani
Sija kama mkeo anakupigia uende nyumbani.
sio mke kaka.
Nani?
Mteja. Wafikiri sasa hapa nitakuwa na kiburi cha kumjibu kwa sababu umenisaidia kaka.
Yeah. Hata hivyo ndugu yangu hamna shida, mimi ngoja tu nikuache hapa, mimi niende nyumbani maana naona muda wenyewe ushaenda au afu unajua Shinita.
Na muda kweli.
Unajua Shinita mambo yake.
Muda umeenda.
Sije nikafika kule tena nikaanza kukutana tena na pilika pilika tena zingine. Kwa hiyo ndugu yangu, cha msingi wewe bwana wewe unaweza ukafunga tu na hela ofisi ukaenda kupumzika.
Kaka nikusaidie.
Hapana, mimi namudu Shinita ana shida nini?
Kaka.
Namudu.
Na muda umeenda hapo.
Naona kabisa sasa hizi naelekea saa 6 hii, saa 6, saa 6:30.
Kabisa kaka, muda umeenda.
Tena saa 6:30 yule mama atapiga yowe kweli kweli. Mimi bwana ngoja niende.
Kaka basi utaniambia kitakachojiri.
Sawa basi hamna shida.
Asante sana.
Ah bwana, kila la heri ndugu yangu.
Sawa.
Sasa hizi
Umetoka wapi saa hizi? Umetoka wapi saa hizi?
yaani mke wangu acha tu. Yaani unamjua Jumbe? Jumbe bwana alikuwa kazidiwa huko na mtoto wake. Sasa mwisho wa siku mimi nikawa nimemsaidia, maana mke wake mtoto
Ishia hapo hapo, ishia hapo hapo. Mimi sio mtoto mdogo kunidanganya mshamba. Mimi sio mtoto kunidanganya mshamba. Saa hizi, angalia saa hizi.
nakudanganyaje?
Sasa usiku, wewe ni mume wa mtu, unajitambua kama ni mume wa mtu.
Sawa. Ongea taratibu bwana, sasa usiku unajitambua ndio saizi usiku.
Unajitambua ni mume wa mtu. Saa hizi usiku mimi ndo nijia hapa nyumbani. Usiku huu una taibu. Kibwengu kabisa wewe. Hivi unajua nilivyokuwa nawaza saa hizi usiku huu unapata tatizo gani? Eh?
Hamna, mimi sikuwa namsaidia Jumbe lakini
Yaani mshamba wewe, mimi najua umemisi malaya zako. Unaingia kwenye nyumba ya nani?
mimi ni mamisi malaya wapi?
Unaingia kwenye nyumba ya nani?
Sikiza nikwambie mke wangu.
Najua umewamisi malaya zako mpaka saizi umekaa usiku mume wa mtu.
Saizi
Saa hizi usiku. Una taibu wewe.
watu wanapita huko darasa.
Acha niongee, huna taibu.
Aibu wapi sasa sikiza.
Najua mshamba kuna wanawake uko nao hapa mtaani. Umeelewa? Usisahau miaka 4 umetoka huko mjini kuja kunioa mimi. Ukaniona mimi ndo mwanamke ninayekufaa. Sasa hivi mmemisiana na hao malaya zako. Na ndio wamekutuma saizi uje nyumbani kwangu usiku.
Sikiza nikwambie saizi
Nisikilize nini? Naongea majirani wasikie. Mume wa mtu saizi usiku unanijia nyumbani ni usiku naambia ninyamaze.
basi. Acha bwana, utajaza watu hapa watu.
Nakwambia uingie kwenye hii nyumba. Uingie kwenye hii nyumba mshamba. Ndio ninachokisema.
Basi tulia basi saizi usiku bwana.
Nitulie, sitatulia.
Mimi nilikuwa namsaidia.
Urudi ukakae naye huko, kalale nao huko huko malaya zako. Si umewamisi? Umewamisi saizi usiku mimi ndo naingia nyumbani. Uingie kwenye nyumba.
Sikiza, mimi nilikuwa namsaidia Jumbe. Unaona Jumbe
Unamsaidia Jumbe. Jumbe ajue ni mume wa mtu. Ajue ni mume wa mtu mpaka saizi usiku anakaa mshamba. Usije kanizoea mwanaume, nimechoka na mimi.
nakwambia, sikiza mke wangu, ujue ugomvi sio mzuri, niache mimi nikapumzike.
Nimechoka kunijia usiku. Nimechoka. Hauingii kwenye hii nyumba nimesema. Hauingii.
Hebu
Niache bwana. Mshamba uingie kwenye nyumba, mimi nakwambia mwanaume uingie kwenye nyumba.
nitakubonda.
Uingie. Yaani nakwambia mshamba, wewe si kidume. Wewe si kidume mwanaume. Toka nje sasa. Toka nje, mbona umekimbilia ndani? Mpumbavu mkubwa wewe, najua umemisi wanawake zako mtaani. Mshamba toka nje. Wewe si mwanaume. Si unataka kunipiga? Toka nje unipige. Mwangalie. Yaani nakwambia mshamba.
Toka.
Leo utaniambia ulipokuwepo.
Hebu
Utaniambia ulipokuwepo. Sio wapi chochote mshamba. Si unaweza kunipiga?
sikiza, wewe si unataka kukaa.
Nipige mshamba. Niache, mshamba niache. Mshamba unaondoka. Unaondoka mshamba. Nakwambia hivi na usirudi hii nyumba mshamba nakwambia. Kaa na malaya zako nakwambia hivi sijazoea kushia mapenzi mshamba. Na wale wako ule kwenye hii nyumba nitakuwekea sumu mpumbavu wewe. Yaani nakwambia hivi unako usirudi, usirudi nakwambia mshamba. Nakwambia nitakuwekea sumu kama kishindwa kukuua mpumbavu wewe mwanaume muuni.
Nani? Mshamba. Wewe. Mshamba. Mshamba. Ati mbona unanishtua? Ah. Unafanya nini hapa?
Shemeji. Eti shemeji hakuna. Ay. Asante jamani jamani jamani. Ya siku nyingi.
Nzuri.
Kwema.
Kwema za wewe.
Sasa salama tu, pole bwana. Umenishtua unajua nilikuwa nimekaa.
Wewe ndio umenishtua mimi. Mimi mwenyewe nakushangaa hapo unafanya nini?
Karibu ukae bwana. Karibu ukae bwana. Za siku nyingi.
Nzuri.
Umenenepa.
Ah, mda unajua tena mambo ya mjini. Za hapa.
Hapa salama tu. Umenenepa mjini huko kumekupenda.
Tunajua tena mwenzangu mjini mapochopocho.
Da
Kijijini na miogo yetu na nini, tunapauka tu.
Hapo unafanania sasa hivi wakule kule yaani
Umekuwa kama wale waigizaji wale Bongo Movie wale.
Wewe hebu acha bwana.
Eh, haujaji hata na msanii mmoja.
Tuwafikie mwenzangu. Namtoa.
Bongo Movie wanavyopendaga matata. Jamani.
Hebu acha mtava, tabia yako mbaya.
Nishaijua vya kutosha. Tangia lini kijijini kwanza? Maana umekuja kimya kimya hata taarifa.
Jamani. Kwani nimekuja hapa na wiki sasa.
Eh?
Hujasikia kwamba nimefiwa na bibi yangu? Shamba.
Mimi sina taarifa kweli tena.
Nilifiwa na bibi, tumeshazika leo siku kama ya tatu.
Se pole. Se pole sana. Kwa hiyo se pole sana.
Na asante.
Kwa hiyo aise. Pole sana.
Asante.
Mimi mwenyewe bwana.
Vipi lakini wewe kwanza hapa? Maanake ni muda. Vipi kwanza mzee anaendeleaje? Maanake na mimi muda mrefu hata sijawasiliana na yeye. Una shida gani? Hamna, ungekuwa hivyo, hebu niambie kuna tatizo?
Mzee naye alitangulia bwana mbele zake.
Jamani. Poleni lini? Pole.
Ni muda sasa hivi karibia inafika hata nani, hata mwaka sasa tangia niko huko. Kama sio miezi 8 miezi 6 hivi inafika hata mwaka.
Jamani poleni sana.
Asante. Na hiyo ndo sababu ya mimi kurudi kijijini. Mpaka leo naishi huku kijijini, biashara tena kwenda mjini tena ndio imeisha, kwa sababu wakati nilivyoondoka kwenda mjini ya nilipigiwa simu na Chabona. Chabona si unamkumbuka ndugu?
Namkumbuka kwanza yupo?
Yupo.
Namkumbuka sana.
Nilipigiwa simu bwana Chabona ananiambia bwana kaka, mzee anaumwa na anahitaji kuongea na wewe. Kwa hiyo mimi nikamwambia basi sawa, hamna shida nitakuja. Mimi nikatoka kule nikaja kuja nafika nyumbani ndo nakutana na hiyo kesi kwamba bwana umeondoka kweli unatusaidia, lakini mzee wako nilikuwa nahitaji utafute nani mtu uoe kwa sababu umri wako umeenda, alafu mimi mwenyewe tena ndo naelekea hivyo. Haijachukua hata siku mbili mzee, yani ikabidi niforce. Na katika kuforce mzee, kumbe mwenyewe alisha point. Unamjua yule mzee Nganelo yule babake na Shinita.
Namjua Shinita.
Ndo walikuwa marafiki, yule mzee naye alishafariki na baba tu alipofariki tu na mzee alifariki. Kwa mimi ndo nikabaki na Shinita. Muoa Shinita.
Kwa hiyo umemuoa Shinita.
Acha. Ni changamoto kweli kweli.
Haya, hongera.
Haikuwa kusudio langu, wewe unajua, maana naona hata hongera yenyewe inaweza ikawa sio hongera ya kutoa.
Sasa umeshaoa, unafikiri labda nitafanya nini? Tulipotezana mawasiliano ndo kama hivyo. Mimi sikuwa na mawasiliano na mtu yoyote. Hapa nimekuja kupata mawasiliano juzi kati tu hapa kwa sababu kuna ndugu yetu ambayo alikuja mjini na yeye. Ndio kunipa mawasiliano angalau ya nyumbani, nikapata hadi kuja kupata habari za bibi na nini. Kwa hiyo mambo mengi ya kijijini mimi siyafahamu. Ila sasa kama umeoa, mimi nitafanya nini na wakati mzee wako ndo alikufanya wewe uoe?
Hiyo ndoa basi ni ndoano, yani ndoano. Tangia babake Shinita, maana mzee yeye alitangulia, baada babake Shinita kufariki na Shinita naye akabadilika, kila kitu kikabadilika, akaanza kunisumbua. Sasa mimi mwanzoni nilikuwa najua tu vitu vya kawaida, lakini ifikia hatua mpaka sasa hivi mimi nilikuwa nafanya kazi za ndani. Yaani mimi ndo namfulia nguo, naosha vyombo.
Yaani wewe umefikia huko?
Acha sasa nitafanyaje wakati hiyo ndo mzee tu alikuwa ameshasema hivyo kwamba mimi natakiwa nisimwache binti wa watu.
Mbona sasa mambo ya kizamani jamani? Mbona wazee wetu wanatufanyia hivyo? Swala la kumchagulia mtu mke au mume si swala la zamani sana jamani, ni ukoloni huo sasa.
Anafahamu swala la zamani, yaani umeona huu mti hapo. Ndio
Vipi, mbona miayo sana, nini shida?
kitanda changu hiki.
Kitanda ukimaanisha?
Yaani nimeamka hapo ndio nimekuja hapa nimekaa na siku kama mbili nalala.
Hebu niache kwanza. Yaani umeamka hapo kwamba huo mtu una kitanda siku hizi.
Yaani
Shinita ilifikia hatua almanusura nimuue, nikaona kuliko kumuua, maana hasira zilinipanda kila siku, ananipiga piga ovyo tu, ananipiga piga ovyo tu kama sijui dudu gani, yaani naona kama nilijidudu pale nyumbani. Hiyo majuzi hapo nikamkamata, nilikuwa almanusura nimuue, lakini sasa nikaona hii kesi ya kuua ni bora nitangulie mimi tu mbele za haki. Yaani hapa nilikuwa hapa unaponiona hapa nimezubaa zubaa, nimekaa muda mrefu, nimejinamia, nimechoka, nimetafuta kamba kwa itaingia asubuhi, natafuta kamba tu, tafuta kamba nipande zangu hapo nijitundike.
Kweli wewe, hebu acha.
Shinita,
Yaani ujue kwa sababu ya mwanamke.
mimi nimechoka tu. Mimi siwezi hata kwenda kwa Chabona.
Hebu nyamaza kwanza.
Chabona mdogo wangu juzi naye alikujaga hapo nyumbani akachezea kipigo tu nikashindwa hata kumsaidia.
Kweli ishakuwa tatizo. Vipi, umekula kweli?
Sijala mimi nimekula wapi? Sijala chochote yani.
Aisee, pole sana. Sasa sikia, nilikuwa naenda hivi lakini inabidi niahirishe. Hebu twende kwanza nyumbani ukapate kwanza chakula, uoge, alafu sasa mambo mengine tutazungumza.
Yaani mimi niende nyumbani kwa
Twende kule nyumbani, nimepika.
na mume
Jamani, huyu mume wangu nimemtoa wapi wakati unajua kabisa nimekuja kwa bibi yangu?
alijua labda ukukuja kwa bibi yako na wewe umeolewa.
Mimi sijapata mume, mimi sina mume, hapana, sina mume.
Okay, basi sawa, hamna shida, nitaenda tu,
Ndio. Fanya hivyo, uinuke hapa tuendege, sawa?
lakini nguo sasa sina nguo za kubadilisha.
Yaani swala la nguo achana nalo. Kama mwanzo ulikuwa unaweza kuvaa hata t-shirt zangu, kwani sasa hivi utashindwa jamani? Nitakununulia hata track hapo kwa Mangi. Nitakununulia hata track hapo kwa Mangi kwa muda. Alafu masuala mengine hayo tutajua sasa, tunazungumza tunafanyaje. Tutaweka kila kitu kitakaa sawa. Pole mwenzangu.
Asante.
Yaani sitaki kuamini kama mshamba wewe ndio umekuja kuwa hivi jamani.
Yani
Yaani umechaka, yaani baada ya kuwa na mwanamke uwe umeng'aa ndio umekuwa hivi jamani.
wewe acha tu, hata yani sijali kwa lolote.
Sasa kipindi kile ulikuwa uko tuko wote si ya mpaka nimekosa cha kusema. Anyway, ila pole sana.
Asante.
Pole sana, pole sana. Yaani mpaka nimejisikia huzuni jamani.
Yaani unajua tu ni Mungu tu akutaka tu nitangulie, lakini yaani mimi ningepata kamba mimi.
Hapana, usiseme hivyo. Usiseme hivyo madam mimi nimekuja hapa. Mimi naamini, niamini mimi, kila kitu kitaenda sawa. Yaani tunaweza hata tukafanya vya kufanya tukaondoka zetu mjini. Mimi tayari mjini nina jina. Unaweza kufanya chochote kile tukaendeleza maisha.
Mjini mimi hata sishauri kwenda, tubaki tu hapa hapa.
Hata tukibaki hapa haina shida, lakini twende kwanza nyumbani ukale, ukae kwanza utulize akili yako, kama upate muda wa kulala hata kulala. Alafu sasa ukishaamka na mimi sana akili na yenyewe itakuwa imetulia. Tutajua tunafanyaje. Vipi kwani ulibahatika kupata mtoto na huyu mwanamke?
Sina hata mtoto.
Sasa hapo sawa.
Hataki hata kunipa mtoto. Ujumba wenyewe ananipangia miezi miwili, mara nakaa bila kupewa ujumba.
Jamani.
Yaani ni fujo tu, yaani acha.
Wewe mwenzangu, kwani
Kama umepika basi twende.
wewe twende ukale, mimi niko hapa, mpenzi wangu, mpenzi wako wa zamani au?
Nimerenew.
Ila pole.
Asante.
Unatia hadi huruma jamani.
Asante.